Mtazamaji wa SUMAJKT TV, leo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambapo kampuni ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation ilifika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo kutoa msaada wa vifaa vya viti mwendo 10 vitakavyowasaidia watu wenye mahitaji maalum. Na maadhimisho haya yamebeba kauli mbiu isemayo wekeza kwa wanawake kuharakishia maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Na kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Hashim Komba amewashukuru SUMAJKT kwa msaada walioutoa.
Mama Samia oye! SUMAJKT oye! Dada yetu Rosi oye! Na ninyi wenyewe oye! Kwa namna ya kipekee sana nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza akina mama wote katika taifa letu, tukianza na mwanamama hodari na shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli ndani ya miaka yake mitatu ya uongozi, leo siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 tunaposherekea siku ya wanawake duniani, wanawake wa nchi ya Tanzania wana kila sababu ya kujivunia kwamba wanaye mwanamama hodari ambaye ameonyesha ya kwamba wanawake wanaweza wao wenyewe wakiamua, wala sio wakiwezeshwa. Wao wenyewe wakiamua wanaweza. Tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli, kwa niaba ya viongozi wenzangu wote ngazi ya wilaya, nitumie fursa hii kukushukuru sana na kukupongeza wewe pamoja na taasisi hii ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation kwa namna ambavyo mmegusa maisha yenye wahitaji. Wako watu wengi ambao hatukumbuki kugusa maisha ya watu hawa. Sote hapa tuliopo, kwanza tunapaswa kujua kwamba ni walemavu watarajiwa. Wako ambao wamezaliwa na ulemavu wao na wako ambao wanapata ulemavu ukubwani. Wako ambao wanapata ulemavu kwa sababu ya magonjwa mbalimbali. Wako ambao wanapata ulemavu kwa sababu ya ajali. Nani anayeijua kesho yake? Hakuna. Yawezekana kesho yetu imebebwa na ajali mbeleni. Yawezekana kesho yetu imebebwa na magonjwa ambayo yanaweza kutusababisha sisi tukahitaji viti mwendo. Je, jamii inakumbuka kugusa maisha ya watu hawa? Unapowaona SUMAJKT Cleaning and Fumigation, akina mama katika kusherekea siku ya wanawake duniani, wanawake kutoka kampuni hii ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation wanaona umuhimu wa kugusa maisha ya watu wenye mahitaji maalum, maisha ya watu wenye ulemavu, kwa kukabidhiwa leo viti mwendo 10, ni ishara ya kwamba kampuni hii imejawa na upendo uliotukuka. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu asiwapungukie. Mwenyezi Mungu asiwapungukie. Mzidi kuongezewa. Ili na wakati ujao tuweze kugusa maisha ya walio wengi.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation Captain Rosemary Katani alikuwa na haya ya kusema.
Mbele yenu sisi ni wamama kutoka kampuni ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation tunaotoa huduma ya usafi katika halmashauri na wilaya ya Ubungo. Tuna furaha kubwa sana leo kusimama hapa mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kama kampuni ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation, katika kuadhimisha hii siku ya wamama, tuliona kwamba tuwaguse wenzetu walemavu wa viungo kwa namna moja ama nyingine. Tunajua kabisa walemavu wako wengi, lakini sisi tumeguswa kwa kutoa viti vya matairi matatu idadi 4 na viti vya matairi mawili idadi 6. Ni mwanzo tu, tunakuahidi kuendelea kushikamana na halmashauri ya wilaya ya Ubungo na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kingine chochote ambacho tutaguswa. Kwa hiyo tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasilisha viti hivi mbele yenu, mmeviona. Yes, tunawashukuru sana pia kwa kufanya kazi na sisi SUMAJKT. Ni takribani sasa ni mwaka wa pili wa tatu.
Tukitoa huduma ya usafi katika wilaya hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi sina mengi ila ninaomba nikukabidhi viti hivi idadi 10.
Mama yetu hapa sote tunaona tumesimama, lakini yeye hali yake ni hii. Na kwa bahati nzuri, wala sio bahati mbaya, kwa bahati nzuri sote tulioko hapa tunaweza kuwa kwenye hali hii muda wowote na wakati wowote. Unaweza ukapata ugonjwa wa sukari ukaambiwa sasa tunakata miguu, utarudi kwenye hali hii. Unaweza ukapata ajali ukarudi kwenye hali hii. Unaweza ukapata magonjwa ambayo yakakupeleka kwenye hali hii. Kwa hali aliyo nayo mama hii ni hali ambayo inaweza kumpata mtu yoyote yule. Wajibu tulionao kama wanadamu, tujenge utamaduni wa kugusa maisha ya watu wenye mahitaji maalum. Wenzetu wa SUMAJKT Cleaning and Fumigation Company wametuonyesha njia, wanagusa maisha ya watu wenye mahitaji maalum.
Jambo la kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili la leo. Namshukuru sana Mungu. Na afisa ustawi nilivyoongea naye jana, nasema tutafutie mwanamke, nikamuona Margaret. Kaona Margaret anapata shida, nimemuona muda mrefu sana. Unaona? Walemavu kwa kweli jamani tunapata shida. Tuna shida kubwa sana. Usinione hivi mimi mwenyewe nipo hivi na mimi mwenyewe nina shida zangu. Kalipa hapa, yani nikikaa muda wote nageuka geuka, msifikiri natafuta pozi, yani napata shida yangu. Kwa nakushukuru Kapteni Rose.
Amina, asante, asante. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Hongera sana.
Asante.
Mungu azidi kukutunza na kukutunza ili mzidi kutusaidia sisi watu wenye ulemavu.
Amina, asante. Amina, asante.
Watu wenye ulemavu kama nilivyoongea tuna shida sana. Mungu awabariki sana na wanawake wote. Siku ya leo najua ni siku ya wanawake, mmetuona wanawake watu wenye ulemavu kwamba mtuone na sisi tumo kwenye jamii.
Ni kweli. Ndio, ni kweli.
Mungu awabariki sana.
Amina, asante, asante.
Amen. Asante.
Asante sana.
Amina.
Amina.
Viongozi.
Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, wanufaika wa viti mwendo walikuwa na haya ya kusema.
Sema asante sana kwa kujali uwepo wa mwanangu, kwa kuweza kumpa kitu cha kuweza kumsaidia kutoka mahali hapa kwenda mahali pengine. Nasema asante sana na asante sana. Yaani sina mengi ya kusema, yaani naishiwa mengi ya kusema. Nasema asante sana.
Asante. Margaret.
Nashukuru kwa kiti mwendo mlichonipatia, ndio kitaniwezesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nasema asante kwa tukio hili la leo, nawashukuru sana.
Lakini pia niwashukuru SUMAJKT, Mheshimiwa Mkurugenzi, kama sijakosea ni watu wanaohusika na usafi.
Amina.
Yes.
Mungu akubariki na kundi lote zima la SUMAJKT. Lakini wacha nijivune kidogo kwamba most of you ni wanawake kama mimi.
Ndio.
Na leo ni siku yetu ya wanawake. Kwa hiyo nawapongeza sana kwamba mmekuja kuniona mwanamke mwenzenu.
Ndio.
Kama vile mlivyokuta Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mlango uko wazi. Ninaomba niseme tena kwa wakati mwingine, Mungu akiwajalia, mlango uko wazi.
Ni mimi mtangazaji wako Corporal Leticia Charles Bwire wa SUMAJKT TV.